Tuzungumze na TR Msigwa. Kama Mtanzania, kama Mwafrika, nina kila sababu ya kuzungumza na Watanzania wenzangu, nina kila sababu ya kuzungumza na Waafrika wenzangu. Dhamira ya kuzungumza ni kueleza mtazamo wangu. Naamini kuna watu watanufaika na mtazamo wangu, lakini kuna watu nao wataeleza mtazamo wao, nami nitanufaika na mtazamo wao. Ndio maana nikafikiria nikasema, katika mwaka huu wa 21, kama Mungu atanipa afya na uzima katika mwaka wote huu, katika mitandao ya kijamii, sura au kinachoonekana kwanza iwe tuzungumze na TR Msigwa. Mazungumzo yangu ya leo napenda kuzungumzia nukta mbili au tatu. Kama nitabahatika nitakwenda nukta tatu, lakini kama sikubahatika nitakwenda nukta mbili. Ni kitu ambacho hakina shaka, kila mtu ana kikomo cha kufikiri au ana kikomo cha ujuzi, aidha wa daktari au wa gari au wa kitu chochote kile, ana kikomo chake. Katika imani ninayoiamini mimi inasema kila kwenye mtaalamu kuna mtaalamu mwingine zaidi. Kila kwenye mtaalamu kuna mtaalamu mwingine zaidi. Hii ni imani ambayo mimi naiamini. Sasa inawezekana akatokea mtu anaumwa na hali yake ikawa mbaya. Mtu huyu akagundulika labda ana TB au akagundulika ana virusi au akagundulika na ugonjwa wowote ule kutokana na mujibu wa maabara. Maabara ni chombo au ni taa inayomuongoza daktari kumwandalia mgonjwa kiwango cha matumizi ya dawa kutokana na taarifa ya kimaabara. Tuchukulie mfano mazungumzo yangu ya leo katika nukta ya kwanza, mtu ana TB. Ni rahisi akapata dawa za TB. Na mtu yule akatumia dawa za TB takriban miezi mitatu au miwili. Lakini bahati mbaya au nzuri, mwili wake ukashindwa kupokea dawa zile. Kwa maana hiyo dawa zile hazikuwa na tija yoyote ile. Daktari hana njia nyingine, inalazimika atafute wataalamu wengine au vipimo vingine ili aweze kujua shida ni nini. Hapa ndo kuna nukta ya mazungumzo yangu ya leo. Kwa nukta ya kwanza, itapendeza zaidi kesi kama hii, ni vizuri ukawaita watu mkakaa pamoja mezani mkashauriana. Lakini kwa sababu Waafrika walio wengi, kwa sababu yeye ndo anaamini ni daktari, anaweza asimuiti daktari Mwafrika, yani mtaalamu mwingine yoyote yule. Na kuna hizi lugha za dokta, mganga, tabibu, ni lugha tu, lakini watu wanafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza, mtu kazi yake ni kufanya vipimo. Kazi ya pili ni mtu kazi yake kutibu. Unaweza ukamuita dokta, unaweza ukamuita jina lolote lile. Kiswahili ni mganga, vyovyote utakavyomwita. Mtu mwenye uwezo wa kutatua tatizo la mtu kiafya. Waafrika tulipofikia, tunahitaji kushirikisha mawazo ya watu binafsi kuokoa maisha ya watu waliokuwa katika hospitali zetu nyingi. Inawezekana mgonjwa kama huyu ambaye unamtolea mfano, anawezekana akawa yuko hospitali, lakini daktari anayemhudumia yeye anaona mradi ameshindwa yeye, hakuna njia nyingine yoyote, hakuna mtu mwingine yoyote anayeweza, kwa sababu yeye ndo amesoma na yeye ndo amepewa ile karatasi ya daktari, kwa hiyo hana namna nyingine. Hii ndio pengo linalowafanya Waafrika Waendelee kuwa watumwa wa taaluma za kimagharibi. Inawezekana kabisa ukaleta watu wenye mawazo tofauti, mkashirikiana na Mungu akajalia mgonjwa yule akapata tija. Kwa mfano mimi TR Msigwa nikipata kesi ya namna hii nitatumia vitu vinne tu na cha tano kimoja. Kwanza tutakuwa tunabadilisha mfumo wa damu kwa kuongeza damu, kutumia matunda na vinywaji, ambayo inaweza ikaongeza 6% kwa masaa. Baada ya hapo unakwenda kuzalisha cells mpya ambayo itaifanya tatizo linalomkabili mgonjwa yule kupata upinzani wa hali ya juu na afya ya mgonjwa itaendelea kuimarika. Na hatimaye kwa uwezo wa Mungu tunaweza tukamnusuru mgonjwa huyu ambaye yuko katika hali ambayo si nzuri, kwa maana dawa anazotumia zinashindwa kumsaidia. Ndiyo faida ya usajili wa dawa. Natoka kwenye nukta ya kwanza na kwenda kwenye nukta ya pili. Nukta ya pili ni usajili wa dawa. Mi binafsi unaweza ukanitizama kwa sababu mimi ni mdau kwa mtazamo huo, si upingi, ni mtazamo wako, mtazamo mzuri, lakini mi naamini nchi yenye kuanza kuimarisha mfumo wa afya yake yenyewe, kwa maana ya dawa zake zenyewe, inaanza kujikwamua kutoka kwenye tatizo kubwa sana. Tatizo lenyewe ni maradhi. Sasa tunavyozitambua dawa, kwa maana dawa zimevuka kiwango, yani zimepita kama, yani zimefuzu, maana yake zimefuzu kiwango kinachotakiwa au taratibu zilizowekewa, dawa ile ikafuzu na ikatambulika rasmi. Dawa hizi zikipata fursa ya kuingia kwenye pharmacy, zikapata fursa ya kuingia kwenye mikondo ya hospitali, kuna faida kuu mbili tunapata. Faida ya kwanza, kuna maradhi ambayo tuliamini hayatibiki, kumbe yanaweza kutibika. Hii ni faida ya kwanza tunapata. Lakini faida ya pili, kama tulikuwa tunategemea msaada kwa kiasi fulani kwa maradhi fulani, hatuna sababu ya msingi ya kuendelea kutegemea msaada ule kwa kiasi hicho, kwa maana tuna dawa zinazozalishwa ndani na wazawa, zina ufanisi mzuri wa kupambana na matatizo yanayotukabili katika safari ya maisha. Hii ni faida ya pili. Lakini faida ya tatu ambayo naizungumza kila kukicha, itasaidia kukosha mitazamo ya walioambiwa 1 jumlisha 1 ni 2. Kwani aliosema 1 jumlisha 1 ni 2 ni malaika, si binadamu. Mapinduzi ya sifuri ndio yaleta mapinduzi ya kimahesabu. Kwa hiyo 1 jumlisha 1 inaweza ikawa 3, inaweza ikawa 4. Kwa mtazamo finyu unaweza kung'ang'ania tu pale 1 jumlisha 1 ni 2. Ndio kiwango chako cha kuelewa kimeishia hapo. Lakini inawezekana kabisa tukapunguza kutegemea madawa kutoka nje ya mipaka yetu na tukaweza kukabiliana na maradhi yanayokuja kwa mlipuko au maradhi yaliyokuwepo muda mrefu kwa kutumia dawa zilizosajiliwa, dawa zilizotambulika, na Watanzania wakafahamu, ala, kumbe katika taifa letu sasa tuna dawa zilizotambulika, ni dawa kadhaa. Dawa fulani ina uwezo ABC, dawa fulani ina uwezo ABC.
Kwa hiyo taarifa ile ikienda kwa umma, naamini hofu, maradhi yatapungua kwa asilimia kubwa katika safari ya kutatua matatizo ya afya katika safari ya maisha. Hii ni nukta yangu ya pili. Tuna kila sababu, namalizia nukta ya pili, tuna kila sababu ya msingi ya kujua dawa zilizosajiliwa ni ngapi, zina uwezo gani, watu waliotumia dawa hiyo wamepata tija ipi, ili wasiojua wajue kuwa kumbe ndani ya taifa letu tuna dawa ina uwezo ABC. Nimeona mimi rafiki yangu mmoja, mtu mzima sana, alikuwa anasumbuliwa na miguu na kuwaka moto miguu, kiasi kwamba anaweka kwenye barafu miguu yake ili aweze kulala. Lakini ametumia dawa ya 4A9, hali ile imeondoka, na nimefarijika. Alinitafuta, akaja akatoa ushuhuda. Nafikiri ushuhuda ule tuliupeleka YouTube. Kwa maana hiyo, watu wenye matatizo ya kuwaka moto miguu kwa kutumia dawa ya 4A9 kuna suluhisho la kutosha. Lakini wangapi wanajua? Watanzania wako milioni 60. Ni tumewafikia, taarifa hii imewafikia Watanzania wangapi? Au ni mamlaka husika wamelichukuliaje hili? Kwa hiyo naamini kama wataamua wakubwa kutoa maelezo ya kina katika zile dawa zilizosajiliwa, kwa maana ndio maana mimi niliwahi mapema sana kabla dawa zijafika hata 20 zilizosajiliwa, kupeleka vielelezo vya kimaabara, kupeleka vielelezo vya watu waliohojiwa Wizara ya Afya, ili waone tija ya kusajiliwa dawa katika taifa, ni watu wangapi wamepata tija ya kutosha. Na mimi naamini muda si mrefu ndani ya wiki hii tutaonesha mahojiano mafupi ya dada aliyekuwa anasumbuliwa na uvimbe kwa muda mrefu, lakini amekwenda katika njia nyingi kutafuta ufumbuzi, ameshindikana. Alivyokutana na 4A9 akapata jawabu. Kwa Mtanzania huyu amepata tija baada ya taarifa, bwana tumia 4A9. Kweli katumia, amepata tija na anaendelea vizuri. Kwa hiyo ni moja ya kujitegemea, na huwezi kuamua kujitegemea kabla hujadhibiti afya yako. Ukishadhibiti au ukawa na uhakika mzuri wa kutatua matatizo ya afya yako, kinachofuata ni chakula, kwa sababu njaa ya kichwa ndio inaweza ikakupelekea kuuza figo. Bora njaa ya tumboni. Njaa ya kichwa inaweza ikakufanya usiwe na msimamo katika kile unachokifanya, lakini njaa ya tumboni ina nafuu kubwa sana. Kwa mimi naamini na ninapenda kwa dhati kabisa kuona wizara imefanya jambo zuri, na mimi naamini muda si mrefu wakubwa wanaweza wakaamua kutangaza utaratibu upi utumike ili dawa zilizotambulika rasmi ziweze kuingia katika kila kona na ziweze kuwasaidia walio wengi na wengi wapate faida ya kitu kilichotengenezwa na Mtanzania mwenzao. Hii ni nukta yangu ya pili katika mazungumzo yangu machache, tuzungumze na TR Msigwa. Nukta yangu ya tatu ambayo sidhani kama nitaimaliza yote, lakini nitafurahi zaidi kama nitaimaliza yote. Tuna kila sababu ya kujiuliza kwa nini tuko hapa tulipo. Tuna wasomi wa kila aina wengi sana, lakini kwa nini tuko hapa tulipo? Leo katika sehemu ambayo mimi naogelea vizuri zaidi kwenye HIV, Nimeona wakubwa wametoa takwimu ya wanaume wengi wanaofariki kuliko wanawake. Nimeisoma ile taarifa, nimeielewa vizuri sana. Lakini tokea ugonjwa huu uingie, wataalamu wetu wa ndani wamefanya nini? Wamefikia wapi kwa kile walichofanya? Lakini leo tukianza kusema hawa wazungu wanataka kutuua, leo sasa wanatuletea sindano, si wamekuona uwezo wako ni mdogo wa kufikiri. Mimi TR Msigwa, hata niumwe malaria, mimi nitatumia dawa ya 49. Kwa sababu naamini ndio kitu changu, naamini ina uwezo mzuri wa kuimarisha kinga, na kinga zinavyotetereka ndio maradhi yanaingia mwilini na kushambulia. Lakini tungekuwa na majawabu yetu, hatuna haja ya kupokea msaada wa sindano ili mgonjwa wa HIV apumzike kula dawa miezi mitatu au mwezi mmoja au miezi sita, alafu watu waandae ugonjwa mwingine. Watu wenye akili timamu huwa hawana tabia ya kulalamika. Watu wenye akili timamu hujiuliza, kwa nini imetokea hivi, tunafanya nini? Mwanaume hasa aliyokuwa timamu hawezi kusimama, analalamika, anapambana kujinasua yeye na kuwanasua wengine. Leo nimefarijika sana kuona kijana mdogo alikuwa katika mazingira magumu ya maisha, lakini alichukizwa na ile hali. Leo amekuwa mwanasayansi mzuri, ameweza kuwajengea nyumba wazazi wake, nyumba nzuri ya kuishi. Anakuja na suluhisho la tatizo lilokuwepo. Mtoto yule angeanza kulalamika, si angefikia hapa alipofika. Au kijana yule. Ni mfano mzuri sana kwa vijana wa Kitanzania. Hakuna sababu ya msingi ya kulalamika. Tambua hata simba, swala huwa anazeeka kwenye kundi la simba. Kule kwetu Kigoma uko na msemo, umesikia? Afu wale waliokuambia umewasikia, wenyewe wakaambia umeona. Hii ndio sifa ya mwanaume. Lakini inawezekana ukawa mwanaume kutokana na jinsi ulivyo, lakini sifa ikawa si ya mwanaume. Na inawezekana ukawa mwanamke, lakini sifa ikawa si ya mwanamke. Kwa hiyo tunahitaji kwa dunia sasa, kutokana na mabadiliko ya kisayansi, kila kukicha watu wanafikiria kitu kipya, ni lazima tuwahamasishe vijana wenzetu wa Kitanzania wapunguze kulalamika, watafute hatua stahiki ya kuweza kutoka hatua A kwenda hatua B. Nafahamu na ninajua unaweza ukawa uko kama kwenye pipa la grease, kila unaposhika unatereza. Lakini kitabu ninachokiamini mimi kinasema, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Haiwezekani watu wote watakuwa wavumbuzi. Haiwezekani watu wote watakuwa na upeo mkubwa. Lazima upate mtu mwenye uwezo mzuri wa fikra aweze kukuongoza au akushike mkono, kama rafiki yangu marehemu Justin Kalikawe alivyosema. Kauli ile mimi sikuipenda sana, lakini naikubali kwa sababu maelezo yake yalikuwa na tija. Alisema asimame kwa miguu yake miwili, nani amshike mkono? Inawezekana watu wengi wameshindwa kushikwa mikono, ndio maana vipaji vyao, ndoto zao zimefifia. Kwa upande huo nakubaliana Justin Kalikawe. Lakini lazima ujue una kila sababu. Ndio maana nilisifu kauli ya mwanasiasa wa Iringa aliposema swala analazimika kuwa na mbio ili asiliwe na simba, lakini simba au chui analazimika kuwa na mbio ili ampate swala, kwa sababu akimpata swala ndio kapata kitoweo au kapata riski yake.
Kwa hiyo unatakiwa uishi kwa kauli ya mwanasiasa huyu. Na naomba hapa niweke wazi, mimi si mwanasiasa, sifungamani na chama chochote cha siasa. Mimi unga mkono kauli za maana na ubeza kauli za hovyo. Narudia hapa, mimi uunga mkono kauli za maana na ubeza kauli za hovyo. Uwe rafiki yangu, uwe ndugu yangu, uwe mwenzangu, ukizungumza kitu cha maana nitakupigia makofi. Ukizungumza kitu cha hovyo nitakwambia ndugu yangu, hapa umechemka. Upuuzi kabisa. Kwa hiyo na mimi napenda kukosolewa vile vile. Kwa hiyo kauli hii ya mwanasiasa huyu ni muhimu vijana wakaitumia. Leo mimi na marafiki zangu Zanzibar, mtu ana miaka 12 ana degree kwenye ukuta. Yaani ile picha ya kupewa siku ile shahada yake kwenye ukuta, hana kazi. Miaka 12 mawazo yake ni kusubiri kuajiriwa. Faida ya taaluma ile aliyoisoma katika kipindi kirefu, kwanza nasar, la saba, form 4, form 6, chuo kikuu. Alafu chukua miaka mingine, elimu uliokuwa nayo haina uwezo wa kukunasua. Unachosubiri wewe ni kuajiriwa. Kauli hizi mbili za mwisho zisinipeleke kuonekana ninaongea kauli zangu za mtazamo wa kisiasa. Sikubaliani kabisa na wanasiasa wa Tanzania. Kabisa. Kazi yangu wasikiliza vizuri, kutokea siku moja moja ucomment, tena kuna herufi ambazo zitaonesha kabisa kama nilichokiandika kiko sawa sawa. Lakini naamini vijana wa Kitanzania, vijana wa Kenya, vijana wa Rwanda, vijana kwa mzee Kabila, sasa hivi sio Kabila tena, na vijana wengi wa Afrika wana kila sababu ya msingi ya kubadilisha mtazamo, asome ili asubiri kuajiriwa na serikali. Ninachoamini mimi kwa mtazamo wangu, sikulazimishi wewe uamini hivyo. Mimi naamini serikali hutengeneza mfumo mzuri wa elimu. Wewe utumie mfumo huo kuendesha maisha yako. Hakuna serikali yoyote duniani yenye uwezo au itakuwa na uwezo wa kuajiri watu wengi ili wasomeshe. Sidhani kama duniani, na mimi bahati nzuri nimetembea tembea kidogo na nipo sana kwenye mitandao. Naona ndugu zangu wa Marekani wanavyohangaika kuhusu ajira, naona Waingereza, naona Wafaransa. Kuna nafuu fulani ambayo tofauti na nchi za Afrika. Lakini kwa nini ulalamike? Kwa nini ulie? Kwa nini usubiri kushikwa mkono? Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TR Msigwa. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja. Imarisha afya yako na dawa ya 4A.